Bwana, hichi kitu kimefikia point mpaka kinakuwa kinaniumiza moyo. Sasa ili tusiendelee kuteseka, wewe usiumie na mimi nisiumie, basi nimekuja kuwaletea presentation hapa, vitu vya msingi kabisa unapotaka kununua gari. Kumbuka, unapotaka kununua gari una invest hela nyingi. Kwa mfano, unanunua labda gari milioni 40, 30, hata kama ni milioni 5, hata kama ni milioni 7, hata kama gari inauzwa milioni 2. Issue ni kwamba una risk hela. Sasa kwenye business kuna kitu kinaitwa risk mitigation techniques, kwamba kuliko ukariski hela zote, inabidi uwe na njia mbadala ambayo itakufanya wewe hela zako uweze kuziokoa. Sasa leo nawaletea tips za msingi kabisa za kijanja unapotaka kununua gari. Cha kwanza, ogopa kabisa story anayokupa muuza gari. Sijui gari ni ya mdada, sijui gari inafanya kitu gani. Zile huwa ni selling point. Na moja kati ya kitu inabidi ujue, moja kati ya watu ambao hawatake care magari yao kwa ipasavyo ni wadada. Mtu akikwambia hii gari ya mdada, kimbia kabisa, ujue yule alikuwa afanye service. Ni wachache sana wanaofanya service kwa wakati. Kwa hiyo ukitaka kununua gari, ogopa kabisa story anayokuuzia mteja yule, amini anayekuuzia gari. Kumbuka wewe kitu unachotaka ni kununua gari tu, sio kununua story, sijui alikuwa ananunua mdada, sijui mwenye nayo alisafiri akaenda wapi. Hizo ni bla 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 bla, kwa sababu unaweza ukaambiwa hii gari ni ya mdada, na asilimia 95 ya gari zote za wadada mimi nilizokagua zote nimezipiga chini. Asilimia 5 tu, madada watano tu, asilimia 5 tu ndo smart wanaweza kufanya service kwa wakati. Alafu kuna kitu moja, kuna tip moja ya msingi kabisa inabidi ujue, unaweza uka walk away. Yani unabidi ukiwa unataka kununua gari inabidi uwe tayari kuondoka kwenye gari sahihi inayouzwa kwa bei isiyokuwa sahihi. Kwa mfano ukutane na labda tuseme unakutana na Mazda Verisa inauzwa milioni 15 used. Yani ni bora uiache ile ukatafuta gari mpya ya milioni 16 ambayo ni chassis ambayo imenyooka zaidi, kwa sababu unaongezea hela kidogo. Yani what makes sense ni kwamba inabidi ununue gari kutokana na thamani yake. Na moja kati ya factor kubwa ninapokuwa nafanya pre-purchase inspection huwa nauliza watu hii gari inauzwa shilingi ngapi, kwa sababu unaweza kukuta gari inauzwa katika bei ambayo haina uhalisia, kwa sababu inapokuja kwenye swala la kuuza kila mtu anaongeza sifuri kwa namna yake. Kwa hiyo sasa ukitaka kununua gari inabidi unajua una risk hela nyingi. Kwa hiyo tunapoenda ku risk hela nyingi, unapotaka kufanyia pre-purchase inspection tunafanya ile risk mitigation kwamba una risk hela nyingi lakini usipate hasara wala usijisikie vibaya baada ya kununua gari. Sasa kuna vitu vya msingi ambavyo ni red flags. Mimi nikikwambia hizi ni red flag, hii gari tumeipiga chini, inabidi uwe tayari kuiacha gari. Ya kwanza, kama chini chassis ikiwa imeoza. Ya pili ni kama hii gari ina leakage kubwa, kwa mfano kwenye upande wa engine oil, labda coolant zinavujisha. Hizo ni major issues ambazo tunabidi tuiache. Alafu issue ya tatu ni kama gari inakuwa na moshi. Moshi namaanisha kule kwenye exhaust inakuwa na moshi either wa blue au mweupe, lakini pia kama kwenye dipstick na inakuwa ina moshi, maana yake zile piston ring engine kwa ndani inakuwa imechoka. Lakini pia kuna gari ambazo zinakuwa zimeshapata tayari ajali, na watu wengi wakishapata ajali na gari zao huwa wanatamani sana kuziuza. Sasa hizi gari unakuja kukutana na gari haina safety feature yoyote, unakuta system za brake ni mbovu, airbags ni mbovu. Kwa hiyo ukichukua wewe, ikitokea unapata ajali unakufa moja kwa moja, kwa sababu mwenye nayo ilimbahati, yani alikuwa na zile airbags ndio maana akufa. Amepata nguvu ya kuilipea irudi barabarani, amekuja kukuuzia wewe ili kumaliza kabisa. Kwa hiyo epuka sana hivi vitu. Na red flag ya mwisho kabisa ni ile ambapo unapokutana na muuzaji hajanyoka, mara kila muda anakupandishia bei, mara ashushe bei, yani anakupa ofa nyingi, sijui kuna hii kuna hii. Kwa hiyo unapokuwa unaenda kuwekeza hela nyingi, jaribu kutulia. Ndio maana hapa mwisho na hapa statement ya mwisho kabisa, be polite, factual na kuwa prepared to walk away. Hata kama gari umeipenda, kama ni mbovu achana nayo, kwa sababu ukinunua gari mbovu utakuja kujutia kwamba umespend hela nyingi alafu umekuja kupata kitu kibovu ambacho kinakusumbua. Kwa maana gari ni starehe, yani ni moja kati ya starehe. Men believe, kwa mfano mimi na believe kwamba gari ni moja kati ya replacement kubwa ya vitu vingi. Siwezi kuvitaja, lakini hii ni starehe. Kwa hiyo kama ni starehe, always inabidi upate kitu kinachokupa starehe, sio stress. Kwa hiyo sasa unapotaka kununua gari, fanya pre-purchase inspection. Trust evidence not emotions. Sio kwa sababu gari umeipenda bodi na muonekano unalazimisha tuchukue. Hichi kitu nikutana nacho jana, mtu kapenda muonekano wa gari fulani, mimi namshauri chukue gari fulani, yeye anataka kurudi kwenye ile muonekano kwa sababu tu anapenda ile gari inavyoonekana. Kwa hiyo zima hisia, washa akili, fanya pre-purchase inspection kabla ya kununua gari yako. Motecai Intelligent AutoX.